Sisi wote tunajua unachokipitia. Lakini ukweli ulio wazi, sisi kama wanao, ndugu zako wote tunajua kwamba Chioma ndio mwanamke anayekupenda kwa dhati.
Wote vibaya mno, vibaya mno.
Umeelewa? Na mimi sio ni vibaya nyinyi kukaa chini na kuanza upya.
Sure.
Umeelewa? Wewe unavyofikiria pengine ni tofauti na yeye anavyofikiria. Wewe unajiona umefeli, kumbe pengine ukatumia busara tu ya kukaa naye chini vizuri. Kaanza tena mzee.
Labda anataka neno moja tu, umwambie samahani mke wangu. Basi kila kitu kinaanza upya.
Yeah.
Kweli. Nimeelewa sana. Nimeelewa sana ndugu zangu. Mmeongea kitu kikubwa sana. Sikutegemea kwamba hata huyu naye anaweza kuwa na akili kidogo.
Nyie tatizo lenu mnanichukulia mimi yani madenge, chale chale hivi.
Labda wengine.
Oa. Hivi kuna mtu amempata Nawanda hapa kwenye simu?
Nimejaribu apokee.
Inawezekana labda kaenda kwenye mambo ya ofisi. Unajua mambo yao ya ofisi ya wanasheria na nini na nini, mambo yanakuwaga mengi kidogo.
Hata online hayupo.
Hapana. Unajua Nawanda amekuwa na vipengele vya Salma leo tangu mchana. Yes. Amekuwa akihangaika sana na habari za Salma na sidhani kama hata ofisini amekwenda. Kwa hiyo hata nilivyomuuliza kwamba imekuwaje umekuja na Wendy pamoja, amesema wamekutana getini. Yeah.
Aye.
Yeah, wamekutania getini.
Wewe mzee. Mbona umechelewa sana? Au kuna sehemu ulipitia na shemeji?
Jua damu bwana. Acha utoto basi.
Toto.
Of course. Leo shemeji alikuwa na kazi ngumu sana ofisini. Alikuwa very busy. Kwa ikabidi msubiri ili tuweze kuja wote.
Anajua masuala ya kesi hiyo, anajua.
Hawezi kuelewa.
Bro, umesema shemeji amesema wamekutana getini?
Yeah. Wamekutana getini.
Hapa mlangoni kwako.
Vitu vingine vitu ambao napenda sana kuhoji. Jamani, mimi kidogo ni waache kidogo kwa sababu mnajua mke wangu hali yake jinsi ilivyo na ananihitaji ukaribu sana. Kwa hiyo naomba kidogo nipe ruksa mimi nimkimbilie.
Haina shida mama.
Sawa bro.
Asante sana kwa Blessing sana.
Asante sana.
Msalimie shemeji.
Asante sana.
Ambie tungefurahia sana kama naye angekuwepo hapa. Lakini basi.
Unafurahia nini?
Until next time.
Una vitu vyako mbwa wewe.
Baby.
Mbwa. Mbwa kala dogo.